Mwanaume, kamwe usije ukamwamini mwanamke ambaye bado anawasiliana na ex wake. Usije ukamwamini mwanamke ambaye bado ana ukaribu na mwanaume wake walieachana. Usimwamini huyo mwanamke. Usije ukamwamini mwanamke ambaye bado anachati na mwanaume wake walieachana. Usimwamini huyo mwanamke. Utakuja kulia, utakuja kulia vibaya sana. Kumbuka hao watu kabla ya kugombana walishawahi kuwa wapenzi. Hao watu walishawahi kupendana. Hao watu walishawahi kuwa na hisia za kimapenzi kati yao. Kwa hiyo usije ukamwamini huyo mwanamke anayewasiliana na mwanaume wake wa zamani, usije ukamwamini. Unaweza ukajiuliza kwa nini nimezungumzia sana upande wa wanawake, lakini wewe mwanaume, naomba nikueleweshe kitu kimoja. Wewe hapo leo ukijitazama, wale wanawake ambao ulishawahi kuwa nao kwenye mahusiano, unaweza ukamtafuta yeyote mmoja hapo na ukarudiana naye, na ikiwezekana wote unaweza kuwa na nafasi ya kuwarudia tena. Lakini mwanamke hawezi kukulazimisha wewe mrudiane. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ukikijua hicho kitu, lazima unielewe ninachokwambia. Usimwamini mwanamke yeyote ambaye bado anawasiliana na mwanaume wake wa zamani, mwanaume ambaye walishawahi kupendana. Haijalishi waligombana kitu gani, lakini kama tu huyo mwanaume walishawahi kuwa na mahusiano na yeye bado anawasiliana naye, usimwamini, utakuja kulia. Wewe mwanaume nadhani unaelewa. Mwanamke hawezi kukulazimisha wewe mwanaume urudiane naye, lakini wewe mwanamume ndio unaweza kuamua kumrudia mwanamke wako yeyote yule ambaye ulishawahi kuwa kwenye mahusiano naye. Usimwamini. Na hii watu wengi sana wamelia. Huwezi kuamini siku utakayokuja kukuta huyo mwanamke wako unayempenda na kumheshimu, unahisi amejirekebisha na alijifunza kutokana na makosa kwa namna ambavyo alikuwa akimzungumzia huyo mwanaume. Huwezi kutegemea siku utakapokuja kukuta yeye ana mawasiliano ambayo yanaazimia kukuzunguka wewe ili arudi kwa yule mwanaume wake wa kwanza. Utakuja kuniamini, na huwezi kuamini kitu utakachokiona. Watu wengi sana wameshafanyiwa hivi vitu. Usimwamini mwanamke ambaye yeye anaweza kukubali kuwa karibu na mwanaume wa zamani ambaye walishawahi kuwa karibu kihisia. Mwanamke yeyote mwenye akili anatakiwa muepuke huyo mwanaume, kwa sababu huyo mwanaume alishamfanya yeye ni mdhaifu kihisia. Kwa hiyo ana namna yoyote ambayo anaweza kumuingia tena. Mwanamke yeyote mwenye akili lazima amuweke mwanaume wake wa zamani mbali, asiweke mazoea naye kabisa. Lakini wewe mwanamke wako anachati, anapigiana simu na huyo mwanaume, haijalishi waligombana kwa kiasi gani, lakini ukishaona tu mwanamke wako yuko hivyo, anampa uhuru huyo mwanaume wa kuwa karibu naye bila kuweka mipaka, usimwamini kwa usalama wa afya yako, usimwamini kwa amani ya moyo wako, utakuja kulia vibaya sana. Usimwamini. Nimeongea kwa msisitizo sana, usimwamini kwa sababu wenzenu wengi sana wameshalia na hii hali. Mwanamke huyu anakuja kujisahau, anarudiana na huyo mwanamume. Wakati mwingine anaanza hadi kujutia kuwa na wewe kwa sababu ya huyo mwanaume wake wa zamani. Hao watu walishawahi kupendana, hao watu walishawahi kuwa na hisia za kimapenzi. Usimwamini huyo mwanamke kwa sababu muda wowote huyo mwanaume anaweza kukumbushia huo upumbavu na mwanamke wako akajaa. Mimi nakwambia shauri yako.